Mheshimiwa, nilimwatendi jana, mimi ni wakili. Huyu mama hajazaa,
Nini?
Hapana!
ametoka kwenye boma
Hapana! Hapana! Nipe maji!
hajazaa, kwa hiyo ameambiwa hata akifa hawezi kujengewa kwa sababu. Kwa jana nilimwatendi, hana mahali pa kukaa, hakuwahi kupata mtoto. Hakuwahi kupata mtoto. Kwa hiyo ameambiwa hawezi kujengewa, kwa hiyo hana mahali pa kuishi.
Kwa sababu kupata mtoto ndio maana.
Kwa hiyo nilimwatendi jana.
Sasa anayeongea ni nani?
Ai!
Yaani huyu anayeongea ni nani? Unampa microphone ambaye haongei. Bibi basi ameisha.
Ajui
Ai! Nipe maji!
anaomba ajengewe mahali pa kuishi ya.
Naomba maji ya kunywa.
Kang'ae iriamunore?
Ai! Niacheni tu! Niacheni tu!
Hana mahali pa kuishi.
Ametokea kule Suandeti.
Eh?
Yeah.
Ametokea kule Suandeti.
Yeah.
Wapi?
Na hajawahi.
Hajawahi kuzaa na ndugu hawamtaki kwa sababu hajazaa, unamwambia tukujengee utakuwa pa kuishi wapi?
Imekuja kang'ae iriamunore doi? Eh?
Hamna maji hapa.
Tangu juzi alikuwa
Ah, bibi. Ah, maji hapa.
Toka enkare.
Ah, bibi maji hapa.
Kunywa maji basi mama.
Haya, haya hapa. Bibi.
Toko iyie enkare.
koko, kunywa maji na doi, kunywa maji, kunywa maji.
Kunywa maji kidogo.
Niacheni!
Ah, kidogo, kidogo.
Kunywa maji.
Niacheni!
Ah, kidogo, kidogo.
Ui!
Orkitok taa ele likinchorita enkare.
Ui!
Tooko.
Ui!
Kunywa maji koko.
Wewe ni mkuu.
Ui!
Kwa hiyo hana mahali pa kukaa, anatangatanga eh.
Hajawahi kujaliwa mtoto. Sasa nashindwa.
Oh.
Ainosaki daa ajo kang'ae likisumbuarita tenkalo ang'. Mai sio kwamba unalia.
Ma, lakini
We mueleze kwa sababu huyu ndio umekuja kwake.
Koko, ongea kama jana.
nilikuja jana nikapelekwa barua, nikapeleka yule mshika la lakini balozi alimpelekea la akarudisha balozi, akasema kwamba huyu sio balozi wangu na nimekuwa na
Eh. Wapi? Nani?
Jana nilipa barua ya wito ili wa ndugu wake.
uwepo wa barua aitwa leo. Sasa leo napigiwa simu anasema amerudisha na kaka kubwa na tesa, akasema tutaki, hatuendi hapo, hatuendi kwa sababu najua anavyoninyanyasa. Amekataa kuja, amerudisha barua jana nilipeleka
Kang'ae ilo doi?
Ah, bibi unaishi na nani wewe?
balozi
Unaishi na nani?
Kang'ae ibutare tine
nani
Wewe.
nimanya?
nataka upige ongea na huyu. Owe alivyoniambia hebu amekwambia amerudisha, ndipo amemwambia balozi usi sioni kwa sababu anajua.
Basi, basi, basi bibi.
Mikireti taadi tene namua.
Halo?
Hapana, hapana, hapana,
Eh, habari yako?
Hautasaidika kwa jinsi hii.
hapana, nakubaliwa naenda porini
Eh, habari yako?
Wewe ungenyamaza
Habari yako?
kwa sina usaidizi, sina usaidizi.
usaidike.
Eti anakataa kuja.
Eh, Makonda anaongea.
Kwa nini?
Habari yako?
Kwa nini anakataa kuja?
Uko wapi?
Anajua anavyoninyanyasa. Kwa nini hataki kuja jamani?
Tigira ina tata. Nyamaza sasa koko.
Ah, basi hebu njoo hapa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kwa sababu anajua anakuja kufungwa na ataenda kuchukulia na mama ate, lakini mzima kuja hapa
Makonda ndo nakuita hapa, njoo mara moja.
sio huyu
Eh.
ni nani huyu ni
Unaongea na
Tapala lelo
bana,
mkuu wa mkoa.
loipotoki.
sio huyu aje yule akueleza jinsi alivyosema alivyorudisha.
Eh.
Mwambie mama Dina kwa nini amekataa kuja. Huyu nimepiga
Aya, yule aliyemuita bibi yuko wapi?
yule anayeninyanyasa, sio huyu aninyanyasa.
Anayemnyanyasa.
Muulize balozi amemchukulia barua akakataa. Muulize balozi
Ah, okay. Balozi yuko wapi?
amempeleka anakosa, balozi anakosa, amepeleka na sijapumzika jana.
Eh. Eh, basi nisaidie mwenyewe barua alikuwa ameandikiwa. Umwambie huyo alikuwa ameandikiwa barua ya kuitwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Amekataa huyu aliyepeleka
Eh. Si umeiona hiyo barua?
huyo msika, mpigie basi namba yake huyu
Ngoja wewe. Eh? Eh.
Tapala doi.
Umpelekee huyo afu mwambie anaitwa hapa ofisini.
anaye amerudisha. Kakangu amepokea, akamwambia niletee balozi wangu.
Eh, basi sio shida bibi.
Tang'asa tigirai.
Bibi sio shida. Eh.
Ming'aring'ara dikino Lucas. Luka Kiboi.
Ndiye ananinyanyasa.
Lucas.
Ah, sasa bibi unataka nini? Niambie sasa mimi. Achana na yeye kunyanyasa.
Sasa taje huyo amekataa kuja kwa sababu ana sababu, na leo nataka roho yangu, huyo kaka yangu anataka roho yangu, lakini atapata na sitajiweka.
Eh. Kuna ndugu yake anaitwa, ngoja, kuna ndugu yake anaitwa Luka, maana sisi tunamfahamu huyu mama.
Anataka lo. Eh.
Ndugu yake anaitwa Luka. Luka Kiboi. Sasa huyu mama hajajaliwa kupata mtoto. Sasa anadai kwamba ni yule ndugu yake ndiye anamnyanyasa.
Na wifi yangu mama Edina amepeleka barua jana wote, barua balozi. Nilipotoka hapa nimeenda mkuu nikapeleka barua,
Sasa una namba za Luka?
Msikilize, msikilize bibi.
sikiliza, nikapeleka barua, nikapeleka kwa balozi nilipoambiwa, nikapeleka nikitai sijakaa hapa sijalala nyumbani, nikapeleka kwa balozi, nimeambia silali kwa sababu kijana anatakiwa saa 3.
Eh.
Akapigwa na yule mdada pale nilipohudumiwa, nikaenda nani MC akaniambia, akatangaza ajaja nihudumia, akasema ajaja. Huyu dada akampigia akasema nakuja. Mara ya kwanza alipopigiwa nikampigia huyu kijana niliongea naye, akasema amepelekewa barua, akakataa kwa sababu huyo sio balozi yake na hata kuja.
Hata kanyaga sehemu. Na hivyo ndio najua kwa nani.
Ah, yule anakunyanyasa.
Ajaja. Na nataka aende akatuzita, nataka na kakangu
Ah, sikiza sasa bibi.
Nini ngona ado hii?
akaletwe.
Sikiliza kwanza.
Bibi sikiza basi.
Oh.
Punguza maumivu yaishe kwanza, sawa? Nikupe maji kidogo tena. Ah, fanya hivi. Fanya. Fanya bibi.
Niache tu.
Fanya bibi. Nitakusaidia. Hivyo unajua wewe kuna watu wanakupenda huku. Eh?
Mheshimiwa Rais, jana nilimwatendi anasema ameangukiwa nyumba na wamesema kwa vile amezaa akijenga nyumba naye atakayeishi, nikampa barua ile ya wito.
Aitwe.
Amefanyaje nyumba?
Yaani nyumba ilimwangukia,
Sikiliza.
Eh?
anakaomba ajengewe. Ndugu amekataa, amesema kama
Sio naomba.
Fikira hii.
akiukifa leo hii nyumba nani atakayekaa? Ndio nikaandika barua ya wito aje huyo ndugu zake waje.
Kwa hiyo kiwanja kipo.
Kiwanja nayo ya babangu. Na nataka sikiliza.
Kipo.
Mamangu alikufa babangu. Kika jioni nataka kupigia. Kiwanda na nasikia na mabalozi. Nasikia. Ukitaka kupiga kiko nyumbani.
Kiwanja kiko wapi bibi? Wapi?
Nyumbani kwetu.
Wapi sasa?
Kwangu.
Ni wapi?
Ninasema je nyumba na baba.
Hapa naitwa wapi?
Siwatete.
Siwandete iko wilaya gani?
Arumeru.
Karibu na la. Sikiliza.
Na nyaraka zote ni za kwako.
Niache na bangi naishi hapa hapo mamangu alivyonisha.
Haya.
Ile nyumba tarehe 7.
Ndio ilianguka.
Huyu amekataa nakwambia sababu sio kwa sababu wakuja. Nyumba yangu ilianguka tarehe 7 mwezi wa pili.
Ilianguka.
Nyumba yangu Huyu sasa yangu anayeitwa nyumba akaja kujenga diwani, ulize na diwani atakueleza mambo yote. Ukitaka kumpigia diwani.
Ah, wewe nisimulie.
Sasa diwani alipokuja nyumba ninaishi akapiga picha. Na tumeongea na mabalozi, kikao kikakata. Huyu analeta zaka. Akaniambia balozi gani huyu? Diwani.
Ah, sasa fanya hivi bibi.
Diwani yani hata huyu kakangu ananiambia unamleta diwani.
Sikiliza
Kamwambia amechaguliwa ili ahudumie. Sasa amekataa kuja na hapa.
Sikiliza basi bibi.
Kwa nini? Anadharau. Kwa nini aitwe na baki hapa chukua mwitie.
Sawa. Sawa bibi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza bibi. Wewe unataka nyumba ijengwe, unataka nini?
Ananyima.
Ah, wewe unachotaka ni nini?
Niseme kunyumba. Niko sina makao.
Sasa nakuuliza swali, unachotaka ni nini?
Nataka umweleze haje tujibiane. Namba yake hapa, tafuta namba 58.
Wewe unataka nini?
Huyu anaitwa leo.
Kitiaka kanyi kanyi ama bilo tu kwa mkuu wa mkoa unataka nini?
Nataka nyumba jengwe.
Ijengwe. Ina vyumba vingapi?
Kerumu ya jeta.
Are.
Amesema ni rumu mbili.
Ni vyumba viwili. Ah, mimi nakujengea.
Sikiliza. Ila aliyejenga anachukua, amesema ndio maana anasema kwenye kikao nataka sayaja asaini.
Nakujengea nyumba. Hawezi kuchukua. Sikiliza bibi, hawezi kuchukua.
Kwa nini ningepata msaada? Sikiliza, ningepata msaada.
Sikiliza bibi, msaada unaotaka ni upi? Usimkasirikie.
Unajua huyu ni nani anayeongea na wewe?
Ongea naye basi. Kwani amekataa?
Ngoja basi bibi. Bibi, sikiliza, utapata magonjwa bure. Wewe unatakiwa uishi. Sisi tunataka tuendelee kuja nyumbani tukusalimie, ulee wajukuu.
Wanataka nife.
Mimi si mtoto wako.
Mheshimiwa, katika kumsaidia huyu mama
Mimi si mtoto wako.
Aitwe, yuko sasa hivi aje, bado ni mchana, chukua
ungemuita yule ndugu yake.
Sikiliza basi, sikiliza.
namba mwambie aje. Ukatishe basi aje.
Si, bibi, unataka mtu, unataka tatizo lako litatuliwe.
Kitia kaki nini ngo?
Tatizo wakati amekuja msikilize yeye anachotaka.
Ah ah.
Kitia yako kitok.
Bibi, usitake kulipa kisasi.
Kerumu yaja.
Unataka tatizo la nyumba liishe au unataka kujibishana na mtu?
Sikiliza, nataka kile kwa sababu kijengo, wanataka kile kwa sababu amewambia wale nani diwani aliposema na msarau diwani, kwani amechaguliwa?
Sasa hizo hasira achana nazo.
Kwani
Yaani
Kitia kaki yeyo.
hata balozi, kwani amerusha balozi mle andika nyinyi jana?
bibi, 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 nitakuacha.
Kwani amekataa?
Na watu wengi hapa na wana shida kuliko wewe.
Kitia kaki kanyi yew nitengaji.
Nitakuacha.
Inahumaite. Ujinda foma. Ugonjwa nilionao.
Ah ah. Sasa nitakuacha.
Kakaangu ameniacha, kakaangu mkubwa. Ananifuata eti anipige.
Achana na hizo stori.
Aitwa na ile nimeenda kwa pale nikaleta nabii pale.
Nikishakusimamia mimi hakuna wa kukupiga. Sikiliza basi bibi.
Huyo sasa akaja balozi akaja kurudisha.
Bibi, hata nakuacha uongee nikawasubiria watu wengine.
Kitia kaki kama bilotu ene kanyi yew. Kama bilotu aing'oru ele kitok kanyi yew.
Wewe si unataka pa kuishi?
Haki yangu.
Sawa.
Kwa sababu ndio unataka nife wachukue. Na huyu muulize huyu anataka
Hawezi kuchukua.
Yate nkuruma.
ninasema nipe na bangu. Na kila mtu anasema kakaangu anaenda.
Yate nkuruma.
Litalindwa basi hilo shamba. Litalindwa na serikali.
Na serikali ndio alikuwa anataka.
Kitiaka kiripoki na kuruma.
Serikali itakulindia.
Ili sio kulinda. Anataka nife wachukue. Wananiambia kwa sababu huyo akitaka kujenga wanasema itakuwa nani?
Kitiaka kimeida amu kiripoki orkitok.
Ndivyo alivyosema kwenye kikao. Nyumba ikijengwa itakuwa ya nani?
Ya kwako.
Ndivyo inavyosema kauli.
Wewe hutaki ya kwako?
Hawataki.
Nani ambaye hataki?
Wale mpigie.
Basi
Namba yake hapo. Kwani
Anataka ijoki
bibi.
kama yule dada kwa nini hutaki
ake ashe.
Bibi.
kumpigia?
Kwa hiyo shida yako wewe ni kuendelea hiki kikao kiendelee.
Eh?
Eh?
Sio kikao kiendelee.
Eh.
Mimi nachotaka haki yangu ndio na wazazi wangu.
Sawa, haki yako serikali ya Mama Samia imenipa mimi kuwa mkuu wa mkoa. Hapa unaongea na mkuu wa mkoa.
Si mlaumu mama yangu. Si mlaumu mama yangu.
Tutakusikiliza basi, tutakujengea hiyo nyumba ya vyumba viwili.
Kitiaka kishetakini enkaji orumui are nikiripokini masaa inonok tenetii ang'.
Tutalinda nyaraka zako na utaishi hapo hapo kwako.
Wasipokuja.
Tutalinda sisi serikali.
Kaidi atimbotu nele meinye ewuo. Kitiaka kishetaki erumu nining'oki naa doi. Kitiaka kishetaki enkaji orumui aja? Are. Ore enkurma niata tine wueji nikirripoki.
Na hiyo aliyekuja kujenga sikiliza, aliyekuja kujenga ili achukue nani?
Huyo diwani tutamwelekeza. Unaona watu wote sasa wanaanza kukushangaa.
Naona dolta taata kipyang'u olorere.
Acha kuchukua urithi. Hiyo sasa itafanywaje ili akikuja kujenga kama choo?
Hamna achukui ulisi. Upo we haufi leo.
Hii ni ya kwake.
Aliyekuja kujenga.
Unaona sasa wenzako nao wanaanza.
Ngoja kwanza, njoo kwanza yeye.
Wewe tunakusaidia liishe la kwako. Ukiendelea kupiga kelele hivi, kwanza ondoa uchungu. Mungu hakai mahala pa hasira.
Yeye akegira idoshi. Mindipa ainosu.
Unaelewa? Mungu hakai mahala pa nini? Pa hasira. Ukiwa na hasira utashindwa kusamehe. Ukishindwa kusamehe utashindwa kupata baraka za Mungu. Vyumba viwili nimekwambia mimi mkuu wa mkoa, kwa nafasi aliyonipa Daktari Samia, ninafanya haya kukuhakikishia wewe unaishi kwenye nyumba yako.
Kitiaka ore erumui aja kishetaki.
Huyo diwani nitamuita, afisa ardhi atakuwepo, tutatengeneza hiyo nyumba yako, tutakukabidhi hiyo nyumba na utaishi kwa amani, hakuna atakayefanya nini, atakaye kuingilia.
Atakayeingilia
Na sisi tutasema, wewe utasema unataka nani mwingine uishi naye, wewe ndio
Tiaki daa ashe.
huyu hapa ananilisha na chakula, ndio kwa hospitali.
utakayechagua. Ehe, huyo ndio huyo utaishi naye.
Tiaki ashe.
Ndio naishi sasa hivi kwa sababu sina ukikaa kwa watoto
Utaishi naye hapo hapo. Tumeelewana bibi? Tumeelewana?
Tiaki ee.
Tumeelewana?
Amina.
Eh?
Amina.
Sasa haya yote ni ya Mama Samia. Mimi hata hela zenyewe sina. Nitaenda kumtafuta mama, nitamuomba, atanipa. Nitamwambia kuna bibi yangu kipenzi alikuwa ananyanyasika, wanamfukuza, wana nyumba yake imebomoka, wanamnyanyasa. Atanipa hiyo hela, nitakuja kukujengea hiyo nyumba. Na leo wasaidizi wangu watachukua taarifa zako, watachukua namba zako za simu, au waliokukosea wote samehe. Kwa sababu Mungu ndo anayekupenda, ndo kakupa mpaka sasa hivi unaona mpaka umekuwa na mvivi. Wengine si wanakufa wakiwa vijana wadogo tu, lakini wewe amekulinda, amekutunza mpaka leo umefika hapa.
Tiaki daa ashe.
Sawa? Unanielewa mama? Kwa hiyo sio na shaka, sawa? Ngoja wasaidizi wangu wakuchukue. Sawa? Huyo mwingine huyo achana naye, tutamtafuta sisi wenyewe.
Toning'o.
Ah, kunywa kidogo tena maji.
Kwa nini sasa? Iye, umetoa kwa heshima barua muite. Si anajua huyo kakaangu mbona ninyanyasa, ameniumiza eti kidogo. Na kaniumiza hata nikaongea kanifuata kunipiga.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka bibi. Bibi usiwe na shaka, samehe basi, samehe. Najua moyo unauma.
Anapenda nikiwa vunjika.
Najua unaumia, samehe basi. Sasa usiposamehe Mungu atakuacha. Ukiachwa na Mungu balaa. Mungu mwenyewe anatufundisha tusamehe. Mama, hebu tulia. Mungu mwenyewe hapendi watu wenye hasira.
Kwani adharau kiongozi?
Achana naye.
Hata ndio
Kwani sawa, amenidharau, kwa hiyo nimebadilika, nimekufa. Si nipo? Mwache, atashughulika, Mungu ndiye atashughulika naye. Wewe mradi umepata cha kwako, utapata pa kukaa, utapata maisha yako yataendelea basi.
Toning'o.
Sawa bibi?
Toning'o.
Haya, mwanasheria wako aliyekuwepo yuko wapi? Yuko anakusimamia.
Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anamtafuta mwanasheria anayehusika na masuala ya kisheria hapa mkoani kwa ajili ya kuhakikisha tatizo la mzee huyu ama kikongwe huyu linatatuliwa. Kinachoendelea hapa ni hisia. Mwanasheria amefika.
Ukae na Alan mtengeneze taarifa zake, mumtafute mtendaji wa kata hiyo, kata husika, aje hapa akakague eneo, Jumatatu aanze ujenzi. Haya.
Maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa mwanasheria huyo kufuata maagizo. Bibi anasemaje?
Mungu ni mazuri tu, usiwe na shaka bibi yangu. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru na Daktari Samia. Sawa?
Nampenda mama yangu. Nampenda mama yangu. Nilikuwa ningekuwa na kama sio shida, ningekuwa na ningeenda mpaka Dodoma. Tate mama yangu.
Mama Samia ni mtu mwema sana. Ana upendo mno.
Nilikuwa nasema ajue wanyonge wako wapi.
Ndio maana amenituma mimi kuwasikiliza nyinyi wanyonge. Asingenituma nisingewasikiliza. Hapa Rais wetu Samia kanipa jukumu la kuwahudumia na kuwasikiliza watu wenye mahitaji bila kujali kipato, bila kujali elimu, bila kujali una ndugu serikalini. Amesema watu wote kwake ni sawa. Kwa hiyo wewe endelea kumwombea, sawa?
Tunamwombea. Kwa sababu yuko kama baba taifa. Binadamu wote ni sawa.
Sawa kabisa. Endelea kumwombea. Haya, ngoja mwanasheria akuchukue. Tunamuita na mtendaji wa kata, anakuja kukagua nyumbani kwako. Jumatatu anaanza kuchimba msingi. Sawa? Haya mama.
Ahadi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ni mama huyu kujengewa nyumba ya vyumba viwili na Jumatatu wanaanza kuchimba msingi. Ndicho ambacho kimetokea. Hisia zinatawala hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Taratibu. Mguu Haya,
Na nani hapa?
Ngoja wewe.
Sema naumwa. Taratibu.
Ni upendo wa aina yake mkuu wa mkoa akimuinua kikongwe huyo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Baba, naomba nisaidie baba.